Mtazamaji wa Gold TV, exclusively hapa leo tuko na Mrisho Ngassa, mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans, lakini pia akaichezea Simba pamoja na klabu ya Azam. Ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye, uwe na sisi. Mimi ni Filipo Chimi, fundi, niko na nyuma ya kamera ni D Bash na hii ni Gold TV. Mrisho Ngassa, kwanza karibu sana Kahama bwana.
Asante, shakaribia.
Bwana, habari za Dar es Salaam au ulikuwa Mwanza?
Niko Dar, mimi naishi Dar.
Okay. Ngassa, baada ya mpira of course last ulikuwa kwenye klabu ya Yanga, baadaye ukaenda zako Mbeya City, ukarejea tena Yanga, la kukawa na issue ya Enjoy Soccer. Tuanzie hapo. Niliona tu ilikuwa nafikiri kama mazoezini hivi, baadaye ikaenda ikawa ni kama project. Ilianzaje hii?
Enjoy Soccer nilianza kipindi niko Yanga, sababu nilikuwa nikifunga goli na nilikuwa na kaushi kama hii nikifunga goli. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi niweze kufunga goli ili kuweza kuitangaza brand ambayo ilikuwa ndani ya ndoto yangu, kwa sababu Enjoy Soccer ni kituo ambacho kinakuza vijana na pia kinatafuta vijana kuwatoa huku kuwapeleka sehemu nyingine, kwa sababu mfano mzuri kama alivyo mdogo wangu ule Beno Ngassa ambaye yuko Tanzania Prison, ambaye sasa hivi anafanya vizuri katika timu yake, naye katoka katika kituo cha Enjoy Soccer. Achilia mbali kwamba ni mtoto wa familia, kwamba ni kipaji kutoka katika familia, lakini amekulia pale katika Enjoy Soccer na alikuwa Zanzibar na ametoka kule ndo akaja pia Enjoy Soccer. Kwa hiyo Enjoy Soccer ikawa training kwa katika kipindi ambacho alichokuja pale katika mapumziko kutoka Zanzibar, na alicheza pale Ndondo Cup, na bahati nzuri akawa ameonekana Tanzania Prison na mpaka leo yupo Tanzania Prison.
Okay. Manake mpaka sasa mafanikio ama namna ilivyo muundo wa Enjoy Soccer ni sports center ambayo ina coaching na ina uongozi wake tayari.
Yes. Mwalimu wa Enjoy Soccer ni Clement Kabuka ambaye amecheza Simba, kacheza Uarabuni. Kwa hiyo ni kocha mzuri na wengi wanamjua. Kwa hiyo yupo pale ana coach na watu pia wa mikoani tunao pale, wanatoka huku kama alitoka watu wanne, wamefanya pale vizuri na wamepata sehemu za kwenda kufanya majaribio, na pia kila mikoa wanakuja mbalimbali pale Enjoy Soccer. Na mechi zetu sisi daraja ya kwanza, pili, Super League tunacheza. Kwa hiyo wengi pia wanakaribishwa wenye vipaji kuonyesha vipaji vyao kwa ajili ya kusogea mbali zaidi.
Okay. Na maana yake kwa sasa Enjoy Soccer Dar es Salaam iko maeneo gani?
Dar es Salaam iko Basiaya karibu na Tegeta, kwa sababu wengi hawapajui, wengi wanapajua kwa jina maarufu pale Tegeta, lakini ukifika pale tukiuliza kwa Mrisho Ngassa wapi, basi wanakuleta unafika.
Okay. Kuna namna yoyote ama masharti ambayo yanamtaka mtu kujiunga na Enjoy Soccer, kwa maana kijana ama mzazi ambaye anataka kumuunganisha na Enjoy Soccer?
Yes, masharti hapo, cha kwanza tunachozingatia ni nidhamu na mtu kipaji chake, lakini pia kuna mambo mengine kwamba mtu anatakiwa afike kwenye kituo, akishafika kwenye kituo anapewa taratibu, tuko na taratibu hii 1 2 3, kwa wale wanafuata zile taratibu zilizowekwa katika kituo.
Okay. Baada ya kucheza umetoka Yanga ukaona hiyo project ama of course ilikuwa ni ndoto yako ya Enjoy Soccer. Ngassa sasa hivi Mrisho Khalfan, dream yake ni kwa sababu of course sasa hivi unaweza kuwa unacheza veteran kwa sababu soka la ushindani halijawa hivyo, lakini hukutangaza kustaafu kwa kumbukumbu zangu.
Sitaki kustaafu kwa sababu bado nipo katika career ya mpira, sababu nimejikita sana sasa hivi kukuza vipaji na kwamba kuviendeleza, kwa sababu nilitamani niendelee kucheza, lakini wengi wananiambia bana, tayari ushaanzisha kitu fulani, na ukitoka wengi hata wanaotoka mbali wanakuja hapa wanatamani kuja kukuona wewe, sometime wanapiga picha wanafanyaje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli kwamba wao wanavitamani, kwa mimi natakiwa kwamba niweze kuwa nao karibu, kwa sababu ni swala tayari na la kijamii. Kwa hiyo na mimi natenda mambo ya kijamii, narudisha shukrani kwa wale watu wote ambao waweza kunisupport kwa muda mrefu. Hata hapa kama pia tumekuja kwa sababu Karume Songolo ni mtu ambaye kwamba mimi aliweza kunikuza katika soka ni kipindi nipo Kagera. Kwa hiyo ndo maana nimetoka Dar es Salaam nimekuja moja kwa moja kwake hapa Karume Songolo ili kujua kwamba tunaweza kufanya kitu gani, kwamba kwa baadaye haiza hapa tuanzishe ligi ambayo ya Enjoy Soccer Cup, ambao tutaona vipaji na kuweza kuvichukua vile vipaji kuhamia navyo Dar es Salaam, kwa sababu timu za Super League zinakuja katika kituo changu kuangalia wachezaji. Kwa hiyo na wengi hawawezi kufika mikoani kwa sababu wako busy labda kuangalia timu yao hivi na hivi, lakini Enjoy Soccer pale wengi tunacheza mechi pale. Kwa hiyo wengi pia wanaangalia kwamba huyu anaweza, huyu hawezi. Kwa hiyo wengi wao wameenda pia Zanzibar, kuna wengine wachezaji wa Enjoy Soccer kwa Zanzibar, kuna wengine wapo daraja la kwanza kwa hapa katika ligi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo tunaangalia pia watu wengine kwenda nje ya nchi.
Mrisho Ngassa, watu kumbukumbu ambayo ipo, ulitoka ulienda Manchester katika career yako ya kucheza mpira. I think ndo sehemu ambayo ilikuwa nzuri kwako kupata platform nzuri ya testing kutokana na kiwango bora ambacho ulikionyesha. Kwa sasa angalau naona kama kuna hizo fursa nyingi zinaonekana. Nataka kidogo tupe historia ilikuwaje kwenda kule, lakini kwa sasa pia unafanyaje kutengeneza connection za vijana wanaoonekana kufanya vizuri kwetu hapa Tanzania, kuwatafutia connection kwenda kucheza nje, ambao kama tunavyoona sasa hivi wako vijana kadhaa wanaenda nje.
Yes, mimi sikuenda Manchester, nilienda West Ham. Nilifika kule, programu za Ulaya ni tofauti labda na za kwetu. Haiza sasa hivi zimebadilika pia za kwetu hapa. Hadi mtu kusajiliwa basi unakuwa umepita yale majaribio. Kwa hiyo kule kwanza mtu ukifika hawezi kupeleka moja kwa moja katika senior team, anakupeleka timu ya under 20. Kwa hiyo na wewe sasa mnatoka kwa mimi na timu kubwa, kwa kuna moyo fulani ukuwa umekufa pale, lakini kama ningejua kabisa ninaanzia under 20 naishia kule, basi aiza mpaka leo ingekuwa niko Ulaya. Lakini kwamba haikuwa bahati yangu kwa sababu Mungu hakupanga vile. Yeyote anayetoa hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuijutia jana yetu, ilo tunaipenda kesho yetu. Kwa hiyo pale nilijumuika na trial iliisha, kwa hiyo nikarudi pia, nadhani ilikuwa ni Yanga, yes, nikarudi Yanga nikaendelea na mambo mengine.
Connection ilikuwaje kwenda kule, ambao pengine sasa hivi kidogo imekuwa angalau rahisi, maana ilikuwa ni ngumu kumuona mtu anatoka na kwenda kule?
Yes, connection kubwa ilikuwa ni Uncle Yusuf Bakhresa. Kwa kweli alinichukulia mimi kama ndugu yake, kama mwanae, kama kijana wake. Aliweza kufanya vitu vingi sana kwa ajili yangu mpaka mimi kufika kule. Kwa hiyo ni kikubwa ambacho mimi naweza kumshukuru kwamba aweze kufanya na kwa watu wengine, japo anaendelea kufanya basi aongeze zaidi, kwa sababu vijana wengi tunategemea watu kama yeye alivyoonyesha moyo wake sisi kutusaidia kutupeleka pale, lakini tumeweza kufeli. Haiza tulimkwamisha kwa sababu alikuwa na malengo, lakini yasimkatisha tamaa. Wengi sasa hivi washatoka kupitia mikono yake. Kwa hiyo mengi zaidi kwamba mimi namtakia kwamba azidishe kila ambacho amekifanya basi kiwe zaidi ya pale.
Okay. Ngassa, umecheza Yanga, Simba na Azam. Wako watu ambao walistaafu, mtu kama Amri Kiemba alipita Azam, Simba pamoja na Yanga. Lakini wewe ni mtu ambaye umebakisha mapenzi yako kwa klabu ya Yanga. I remember last nafikiri kwa mechi wakati Simba anapigwa 5 na Yanga ulionyesha, lakini pia imekuwa ni mara kadhaa unaonyesha kwamba yes, unaipenda club. Manake Yanga ndo timu ambayo unaipenda kutoka kwenye moyo wako, tofauti na watu ambao wanaweza kuona kwamba labda mtu alienda sehemu kwa ajili ya kazi.
Waandishi wengi wanapenda kwamba kuongelea hivyo, lakini kwamba mimi ni Mtanzania, Simba ni timu ya Tanzania, Yanga ni timu ya Tanzania, na mimi nimecheza Yanga na Simba. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokisema kwamba nilisema kwamba Simba wakivaa jezi nyekundu wanafungwa. Umeona? Ni kitu tu ambacho kwamba kilikuja katika moyo wangu, akasema tu kwamba niweze kukisema. Kwa hiyo kama Simba wao wangeniamini mimi au wangehisi kwamba mtu aweza kaa ni kweli, sababu nilitoka kusema kwamba Simba nisipowafunga nitachoma nyumba zangu moto, baadaye nikawa nimewafunga. Kwa hiyo kile kitu kilikuja tu katika kichwa changu kwa sababu nilikuwa nimekiota ndoto kwa na nimekaa nikawa nimekifikiria na kile kile mawazo yakawa yanakuja vile vile. Kwa hiyo ikanituma kwamba niweze kuongea kile kitu. Kwa hiyo kwamba wengi walihisi tofauti, kila mtu alihisi cha kwake, lakini ni mambo tu kwamba kwa sababu mpira ushaucheza muda mrefu, kwa hiyo kitu fulani kikusukuma kufanya, atachenga na kusema piga chenga hii utapita. Kwa hiyo ni kile kitu kilinisukuma. Kwa hiyo mwisho wa siku ikatokea vile kwamba Yanga ameshinda na Simba alivaa jezi nyekundu. Kwa hiyo basi watu wakawa wameoanisha kwamba kila mtu anachokiongea kwamba kiko sahihi.
Okay. Wakati uko kwenye klabu ya Young Africans, kwenye ngazi za club, maisha gani ambayo unayakumbuka ya kuitumikia Yanga, na by that time mpaka una staff ni Mrisho Khalfan Ngassa, brand yako iko pale mpaka leo tunavyozungumza, mtu akijua Mrisho Ngassa anajua ni nani ambaye kitu kwenye klabu ya Yanga. Maisha gani ambayo unayakumbuka na mlikuwa mnaishije na nini ambacho nakimisi?
Kwanza ni upendo, furaha. Yanga ni watu wanaopenda mafanikio. Ukishinda mashabiki wa Yanga hawana taabu na wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi navikumbuka hata kama nikiona Yanga wanacheza, yani natamani kwamba wale watu ambao wako nje huwa wanaumia zaidi kuliko kwamba wale watu wanaocheza.
Sababu ukicheza ukifungwa utaondoka nini na nini, lakini kuna watu ambao sometime hawezi kukosa vijiweni. Kwa wale watu wanaoenda vijiweni huwa wana miss yani kusikia kwamba timu yako imefanya vizuri, lakini mtu anaenda kijiweni aiza kafungwa kafanyaje. Kwa mfano mzuri kama leo hii Simba wanakiwa mabango wanafanyaje. Kwa sababu hakuna mashabiki ambao wanapenda ile hali. Kwa hiyo sasa ile hali inatakiwa wewe mchezaji ndani kwamba ujue kwamba kesho kitakuja kitu fulani ambacho kitawauzi wale wote ambao wananisupport. Kwa hiyo kama unaona kwamba mimi labda mimi Ngassa, kesho yake tumefungwa, na mimi kawaida waga nasemwa Ngassa Ngassa Ngassa. Kwa hiyo kesho yake huwezi kusemwa, sana sana utapewa kesi, sio uwezo wake. Kauza mechi, kafanyaje? Kwa sababu timu imefungwa. Lakini kama umeshinda leo hii ama Yanga wameshinda goli 5, huwezi kusikia kwamba skendo sijui nani alifungisha ile goli moja, sijui goli moja hivi goli moja hivi, hiyo kitu kina hamna, kwa sababu wameshinda. Lakini kama angekuwa amefungwa ungesikia huyu kauza mechi, huyu kafanyaje. Kwa yale yote hapo katika mpira, kwa sababu wengi wao wanaamini kwamba Simba ni timu nzuri kushinda Yanga, lakini ikitokea kwamba Simba kafungwa, basi wanaona kwamba sisi tumehujumiwa. Lakini yote kwa yote kwamba mimi sidhani kama kuna mchezaji ambaye anauza mechi, sijui, lakini sina hiyo kwamba fikra kwamba kwa mchezaji anauza mechi. Ni ile tu kwamba mkishikwa mmeshikwa.
Una plan kuwa coach pengine siku za usoni? Mwenzako ambaye ulikuwa naye wakati unacheza, Musa Hassan Mgosi anafundisha sasa hivi. Una hizo plani zozote unaweza baadaye kuwa mwalimu?
Siwezi kujua ya Mungu, lakini kwa sababu tupo kwa sababu ya kujifunza na tupo kwa sababu ya kuelewa, na kila siku tunaelewa kwa sababu ya kujifunza, kwa sababu mtu akikukosoa ukuona kuwa umejifunza. Kwa hiyo mimi na imani kwamba itapofika muda Mwenyezi Mungu atajalia na itaonekana kwamba mimi nitakiwa niwe coach au nitakiwa mkufunzi au niwe mshauri.
Okay.
Yes.
Mawili ya mwisho. La kwanza ni kwa kumalizia, momenti gani ngumu mbaya ambao unaikumbuka wakati ukiwa Simba, unaitumikia klabu ya Simba?
Kuna mechi tulicheza ya Yanga na Simba ambayo siku zote mimi Mungu ananiokoa katika majaribu yote. Na mechi ya Simba wakaja ndo kama hiyo, huyu Yanga damu kauza mechi, fanya hivi na hivi, msimpange, msifanyaje. Kwa hiyo ikatokea siku hiyo sasa tumecheza, bahati nzuri Yanga alitufunga goli 2 nadhani. Lakini mimi katika mechi hiyo mimi ndo niliteza penalti. Na penalti sikuenda kupiga mimi, akaenda kupiga mchezaji mmoja anatokea Uganda, yes. Na alikosa. Kwa sasa kwenye vijio sasa, Ngassa Yanga hawezi kuwafunga. Lakini watu wengine sasa, mbona kateza penalti? Kwa maana kwa hiyo ndio maana sasa mimi siwezi kuamini hicho kitu, kwa sababu mengi yanatokea, lakini mtu anakuwa hauko hivyo, kwa sababu mpira of course ni kazi. Sasa sidhani kama mtu anaweza kauza familia yake. Yes, kwa hiyo ndio kitu kitokea.
Kwa sasa kwa kipindi hiki wewe ulikuwa unacheza eneo la winga. Unaweza ukanitajia wachezaji wanne ambao wanacheza kwenye wings kwa muda ambao umekuwepo? Kuna maeneo wengine umecheza nao wadogo zako umewaona, lakini pia na kwa sasa uko pembeni kidogo haushiriki nao, lakini unaona wanachofanya. Unaweza ukanitajia kwamba leo hawa ndo angalau wanafanya kitu ambacho actually mimi nilikuwa nakifanya wakati huo.
Kwa kweli wako wengi. Wanajitahidi watu wengi, kwa sababu siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini wengi wanajitahidi kwa sababu wanafanya kila ambacho Mwenyezi Mungu kawajalia, kwa sababu lakini watu wengi wanahofia kwamba nikifanya kitu fulani mimi nitakosea. Kwa hiyo kipaji chake unakuta hawezi kukionyesha kama 100% kama hamna mashabiki, lakini mazoezini anakuwa anaonyesha kile kitu. Lakini kwamba kikubwa ambacho mimi nakiona kwamba kwa Tanzania sasa hivi wanafanya vizuri, ukiachilia mbali ambao wako nje kama Samatta, Msuva, of course Msuva katoka katika mikono yangu, yes, sababu bana ifanye hivi, ifanye hivi, ifanye hivi, kwa sababu hata kesho Msuva akibadilisha namba basi mimi lazima anitafute. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba mimi pia najivunia kupitia wao, sababu mafanikio yao ndio mafanikio ya familia yangu, kwa sababu kesho mimi naweza nikawa sipo, lakini kwa sababu niliishi nao vizuri watasaidia yule mtu ambaye mimi nipo naye bega kwa bega. Yes.
Okay. Kwenye national team una rekodi yako Mrisho Ngassa, una historia yako kubwa, yani katika majina manne ya wachezaji waliofanya makubwa kwenye timu hii ya taifa ya Tanzania ni pamoja na wewe Mrisho Ngassa. Tunaelekea kwenye mechi za kuwania, kitu kikubwa ambacho unakitazama, tumeendelea kwa kiwango gani tofauti pengine na wakati ule nyinyi mnacheza?
Taifa Stars sasa hivi imepiga hatua, sababu hata ugenini pia anapewa Tanzania kwamba kipaumbele kwamba atashinda.
Kwa mimi na imani kwamba Mwenyezi Mungu kawapa hichi kitu kwamba wao sasa hivi wanaogopeka. Kwa hiyo wakipe kipaumbele wasije wakakiharibu. Sababu wakishakiharibu tu basi mtu yoyote kwamba Tanzania atajua kwamba nikienda pale naenda kuchukua point kama zamani ilivyokuwa. Lakini kipindi hicho ambacho wapo watu wengine, kwa kweli Tanzania wameweza kuipigania na Mheshimiwa Rais kaweka mkono wake kwamba kila goli anaweka pesa fulani. Kwa hiyo ni kile kitu ambacho kina boost, kwa sababu unakuta mtu labda katika familia yake kuna kitu ambacho bana anadaiwa, afanyaje tukishinda hapa kuna laki nane nane. Kwa hiyo mtu ule kwamba lazima ajitume. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinaleta nguvu kubwa kwa mchezaji na pia hata mshabiki pia. Yaani mpaka mkifungwa sasa mtu anaanza mshabiki yule atasemaje? Yaani tunalipwa na Mheshimiwa Rais, tunapewa ndege bure. Sio ndege mara kusuasua, mara nauli sijui tutaondoka na basi sijui nini. Lakini kwa sababu yote mchezaji anajua yale, kwa kuitwa national team sasa hivi ni kitu kwamba yani cha pekee sana. Kwa hiyo wote wanaoitwa na kweli wanafanya vizuri. Hata yule ambaye yuko jukwani anajua bwana mimi hapa lazima nitalipwa tu. Kwa hiyo lazima ombe dua njema. Kwa hiyo wale wapewa nafasi katika national team waweze kututetea sisi ambao tupo huko, kwa sababu kuna mashabiki wa Instagram, kuna mashabiki wanaenda uwanjani. Kwa hiyo nyakati zote lazima tuwe nazo katika maisha.
Okay. La mwisho, nyumbani mzee Khalfan yuko Mwanza. Wewe umetoka Mwanza. Kuna plani yoyote ambayo unafikiria kwenda kutengeneza kitu pale Mwanza kwa ajili ya kuwasupport pia wadogo zako wa kanda ya Ziwa?
Yes, na plani kwamba sasa hivi ya kuanzisha pale kituo, kwa sababu wengi wanatoka Mwanza wanakuja Dar. Kwa hiyo na plani kwamba niweke miundombinu mizuri ya kufungua pale hostel na pia tuweze kuweka Enjoy Soccer kama wengi jinsi wanavyoipenda na Watanzania wengi wanaitika. Kwa hiyo tunatamani yani mikoa hata minne mitano iwepo Enjoy Soccer, yani tuwekeze kwamba wachezaji wakue pale, niwe natembelea labda kwa mwezi, nakaa nafanyaje, naweza kuongea na wachezaji hivi na hivi, na wengine kama hivi akina Samatta wananisupport, Msuva wanasupport sana, unaona? Lakini kwamba ni watu ambao hawataki kujionyesha moja kwa moja, lakini support yao ni kubwa sana katika Enjoy Soccer. Kwa hiyo kwamba na wao pia washasema bana, sasa inabidi tutoke hapa tuanze kupeleka watu nje, kwa sababu wao wana connection nje, kwa sababu wapo kule nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunataka tuvifanye kwa Watanzania wengi kwenda nje kama walivyo wa Nigeria, wanaokutana bwana, twende huku twende huku, wanaokutana hivi na hivi, twende hivi. Kwa sababu kikubwa sasa ni nidhamu ya mchezaji ambaye tunampeleka na pia awe na uwezo. Kwa hiyo hatuwezi kupewa sababu wewe ni mtoto wa mjomba, kwa sababu twende tu, kwa sababu tunaenda kule tunaenda kuwekeza kwamba kesho tuweze kukumbukwa.
Shukrani sana Mrisho Ngassa.
Amina inshallah.
Bana, ni Mrisho Khalfan Ngassa ambaye tumezungumza naye kwa kina sana. Ni mchezaji ambaye kacheza kwa level kubwa. Nyuma ya kamera ni Dibash Mini Filipo Chimi fundi.